Katika mkutano huo huo wa leo wa 138 uliofanyika leo umeidhinisha pia tutangaze matokeo ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi uliofanyika. Kulikuwa na jumla ya watahiniwa 1,023,950 waliokuwa wamesajiliwa kufanya mtihani huu, wakiwemo wasichana 530,692 sawa na asilimia 51.83 na wavulana 493,258 sawa na asilimia 48.17. Kati ya watahiniwa hawa waliofanya mitihani walikuwepo pia watahiniwa wenye mahitaji maalumu 2943 ambao walikuwa ni sawa na asilimia 0.29. Watahiniwa waliofanikiwa kufanya mitihani hii walikuwa 1,009,586 ambao ni sawa na asilimia 98.60. Wapo pia watahiniwa ambao hawakufanikiwa kufanya mitihani hii walikuwa 14,364 sawa na asilimia 1.40 kwa sababu mbalimbali zilizosababishwa zikiwemo za utoro na ugonjwa. Hali ya matokeo na takwimu za matokeo zinaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa 833,672 kati ya watahiniwa 1,008,307 wenye matokeo wamefaulu mitihani yao. Watahiniwa hao waliofaulu ni wale ambao wameweza kupata jumla ya alama kuanzia 100 na hadi 250 walizotakiwa kuzipata. Idadi hii ya watahiniwa waliofaulu ni sawa na asilimia 82.68 na hii ni ongezeko la ufaulu la asilimia 1.18 ikilinganishwa na ufaulu wa asilimia 81.3.50 ilivyokuwa mwaka wa 2019. Mchanganuo wa ufaulu katika madaraja mbalimbali mtauona kwenye jedwali la takwimu lililoambatanishwa na taarifa hii. Takwimu pia za ufaulu zinaonyesha kuwa ufaulu wa masomo ya Kiswahili, English language na maarifa ya jamii umeongezeka kwa kati ya asilimia 0.43 na asilimia 5.1 ikilinganishwa na ufaulu wa masomo hayo kwa mwaka wa 2019. Aidha, ufaulu katika somo la hisabati na sayansi umeshuka kidogo kwa kati ya asilimia 0.33 na asilimia 0.65 mtawalia kwa masomo hayo kwa mpangilio ule ukilinganisha na mwaka wa 2019. Somo ambalo watahiniwa wamefaulu vizuri sana kuliko masomo mengine, somo la Kiswahili lenye ufaulu wa asilimia 87.68, na somo ambalo ufaulu wake uko chini kuliko masomo yote ni somo la Kiingereza ambalo ufaulu wake ni asilimia 57.24. Mchanganuo wa ufaulu wa kimasomo katika masomo mbalimbali mtaona kwa kina katika jedwali la ufaulu wa masomo lililoambatanishwa na taarifa hii. Uchambuzi wa watahiniwa bora kitaifa. Watahiniwa 10 bora kitaifa wamejibainisha, wa kwanza akiwa ni Harriet Jafet kutoka shule ya Gilaiyaki Komara, wa pili akiwa ni Huma Masala Huma kutoka Kwema Modern Shinyanga, tatu akiwa ni Gregory Mtete Alphonse kutoka Twiboki Mara, wa nne akiwa ni Nyambina Musa Nyambina kutoka Graiyaki Mara, wa tano akiwa ni Andrew Elias Mabula, huyu ni kutoka Kwema Modern Shinyanga, wa sita ni Jonas Nyamatanga Ayubu kutoka Little Flower Mara, saba ni Emmanuel Kashinje Poho kutoka Kwema Modern Shinyanga, wa nane ni Emmanuel Peter Marwa, huyu ni wa Kwema Modern Shinyanga, wa tisa ni Prosper Aspens Tumbo, huyu kutoka God's Bridge Mbeya, na wa 10 ni Yesaya Nkondo Bendera kutoka God's Ridge Mbeya. Mchanganuo wa waliofaulu kwa kuongoza kwa upande wa wasichana pamoja na wavulana mtawaona Kwenye jedwali lililoambatanishwa na taarifa hii. Lakini shule zilizofanya vizuri katika shule zenye watahiniwa wengi kati ya 40 na kuendelea, shule ya kwanza kitaifa ni God's Bridge, hii iko Mbeya. Ya pili ni Bunazi Green Acres, hii iko Kagera. Ya tatu ni Twibok, iko Mara. Shule ya nne ni Kwema Modern, iko Shinyanga. Ya tano ni Graiyaki, iko Mara. Ya sita iko Kemembos, Kagera. Ya saba ni shule inaitwa Lweikiza na yenyewe iko Kagera. Ya nane ni shule ya Sante Anne Marie iko Dar es Salaam. Ya tisa ni shule ya Mumtaz iko Mwanza, na ya 10 ni shule inaitwa Rocken Hill iko Shinyanga. Lakini tunazo shule zilizoboresha ufaulu tukiangalia kwa miaka mitatu mfululizo. Baraza hili linafanya uchambuzi wa kina kubainisha shule ambazo katika kipindi cha miaka mitatu zenyewe zimekuwa ni kuongeza tu ufaulu. Ilikuwa na asilimia 60, ikawa 70, ikawa 80, inaongeza ufaulu, haishuki kwa miaka mitatu mfululizo. Na tunaangalia sasa hizi shule zinazopanda kwa miaka mitatu mfululizo ni ipi imepanda zaidi kwa asilimia kuliko shule nyingine. Shule 10 zilizoboresha ufaulu kwa miaka mitatu mfululizo. Ya kwanza ni shule inaitwa Mwandu Kisesa, hii iko Simiyu. Ya pili ni Magana iko Mara. Tatu Nkoboko iko Simiyu. Nne Tindabuligi iko Simiyu. Tano Nonwe iko Shinyanga. Sita Mwashagata iko Simiyu. Saba Idosela iko Simiyu. Nane Giyuki iko Simiyu. Tisa Ipililo A iko Simiyu na 10 Masanga iko Simiyu. Lakini kuna shule vile vile 10 ambazo zenyewe zinashuka ufaulu. Na zenyewe ukiziangalia mwaka jana ilikuwa na asilimia labda 70, mwaka uliofuata 60, mwaka uliofuata 50, yani yenyewe inashuka. Uchambuzi huo unajaribu kuonyesha shule wajipange kwa nini wanashuka. Shule 10 zilizoshuka, tukianza na hiyo shuka sana ni shule moja inaitwa Chiroro iko Mtwara, ya pili Mpanga iko Tanga, tatu Mabawe iko Kagera, nne Mapinduzi iko Singida, tano Ng'wambagalu iko Geita, sita iko Muhuwesi iko Ruvuma, saba ni Milidu iko Mtwara, nane Mbwei iko Tanga, tisa Udutu iko Tabora na 10 Ngongolo iko Mtwara. Tumejaribu pia kuzipanga mikoa mpangilio wake, wale wenye ufaulu wa watahiniwa wao mkubwa zaidi wamefanya vizuri, watu wanafanya vizuri, lakini wale hata wanaofanya vizuri tunaweza kuwepo wa kwanza na wa mwisho, sio? Tukapanga mikoa, mkoa wa kwanza kwa mwaka huu ni Dar es Salaam, wa pili ni Arusha, wa tatu ni Simiyu, wa nne ni Katavi, tano Kilimanjaro, sita Iringa, saba Kagera, nane Morogoro, tisa Pwani na 10 Mwanza. Lakini vile vile tumeangalia mikoa mitatu. Tumeangalia mikoa yote ile ambayo inapanda ufaulu kwa miaka mitatu mfululizo, inapanda tu, inapanda tu. Lakini tukachukua ile mitatu iliyopanda zaidi kuliko wenzake. Mkoa wa kwanza uliopanda zaidi kuliko wenzake ni Simiyu, wa pili Mara na wa tatu Lindi. Lakini tukaangalia mikoa ambayo imeshuka, yenyewe ilikuwa inashuka shuka, tukawa na mikoa miwili ambayo imeshuka kwa miaka mitatu mfululizo, yani mwaka ule ilikuwa hivi, mwaka mwingine inashuka, mwaka mwingine inashuka. Mikoa hii ulioshuka zaidi wa kwanza ni Mtwara na mwingine ni Singida. Kwa upande wa halmashauri tumezipanga nazo kwa ubora wa ufaulu halmashauri zote nchini. Halmashauri 10 bora kitaifa, ya kwanza ni Arusha Jiji, ya pili ni Kinondoni, ya tatu ni Mwanza Jiji, 4 Hai, 5 Moshi mjini, 6 Ilemela, 7 Bariadi mji, 8 Arusha DC na 9 Malinyi na 10 Mlele. Lakini tuangalie halmashauri ambazo zinapanda kwa miaka mitatu mfululizo bila kushuka, zilizopanda vizuri zaidi, ya kwanza ni Meatu, pili Butiama, Tatu Musoma Vijijini, nne Uvinza, tano Itilima Vijijini, sita Kilosa, saba Chemba, nane Nachingwea, tisa Bariadi Vijijini na 10 Igunga. Na halmashauri ambazo zinashuka tu kwa miaka mitatu mfululizo, mchezo wake ni kushuka shuka. Hizi ya kwanza ni Nanyumbu, ya pili ni Masasi Mji, tatu Iramba, nne Masasi, tano Kilindi, sita Bariadi Vijijini, saba Mkalama, nane Newala, tisa Mtwara Vijijini na 10 Temeke. Ndugu wanahabari, Baraza la Mitihani vilevile la Tanzania katika mkutano wa leo limezuia kutolewa kwa matokeo ya watahiniwa 110 ambao waliugua ama walipata matatizo ya kiafya wakati wa ufanyikaji wa mtihani huu wa kumaliza elimu ya msingi tarehe 7 tarehe 10 Oktoba 2020. Watahiniwa hao wote wamepewa fursa ya kurudia tena kufanya mitihani hiyo katika mtihani wa mwaka unaofuata kwa mujibu wa kifungu 32(1) cha kanuni za mitihani. Lakini Baraza la Mitihani la Tanzania vile vile katika mkutano wa leo, kama nilivyotangulia kusema awali kwenye hali ya ufanyikaji wa mitihani hii, limeamua kuyafuta matokeo yote ya watahiniwa 1059 waliobainika kufanya udanganyifu katika mitihani hii kwa mujibu wa kifungu 30 kifungu kidogo cha pili b cha kanuni za mitihani. Aidha, baraza limezishauri mamlaka zinazohusika kuwachukulia hatua kwa mujibu wa kanuni za utumishi wa umma na sheria za nchi yetu wale wote waliosababisha udanganyifu huu kutokea. Kwa ujumla, tathmini ya awali ya matokeo haya inaonyesha kuwa matokeo na ufaulu huu umezidi kuimarika, kwa kuwa ukilinganisha na mwaka uliotangulia 2019, wastani wa ufaulu umeongezeka kwa asilimia 1.18. Kimasomo, hali ya ufaulu wa masomo ni nzuri kwa sababu ufaulu wa masomo yote uko juu ya wastani. Hata hivyo, ufaulu wa somo la Kiingereza unaonekana bado haujaimarika vizuri, na hivyo jitihada za makusudi zinatakiwa kufanyika ili kuwezesha kuimarisha ufaulu katika somo hili. Baraza la Mitihani la Tanzania litafanya uchambuzi wa kina wa ufanyikaji wa mitihani hii na jinsi watahiniwa walivyofanya katika masomo yote, na litatoa vitabu vya uchambuzi vikibainisha ni kwa namna gani swali hili ama mada hii ilikuwa ngumu na nini kifanyike kwa walimu wetu, vitabu ambavyo vitapelekwa kwa wadau wote ikiwemo walimu wa shule zetu ili kuwasaidia kuboresha ufundishaji na ujifunzaji darasani. Matokeo haya tunayotangaza sasa yameshawekwa kwenye tovuti zetu mbalimbali za Baraza la Mitihani, Wizara ya Elimu, Serikali TAMISEMI, ili kuwawezesha wadau wetu na wanafunzi wetu nchini kuweza kuyaona matokeo yao kwa urahisi. Baraza la Mitihani la Tanzania limeshawasilisha matokeo haya kwenye mamlaka husika zinazohusika na uchaguzi wa watahiniwa kujiunga na sekondari. Matokeo ya uchaguzi wa watahiniwa kujiunga na sekondari, wapi wamepangwa kwa namna gani, yatatolewa na mamlaka husika wakati zoezi la uchaguzi litakapokamilika. Nawashukuru sana wanahabari kwa kazi nzuri mnayofanya katika taifa letu.